Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anaongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe sana ndugu katika Kristo. Yes, leo Bwana ametupa kibali tena kuweza kurekodi kipindi hiki kupata kujua mambo yanayoendelea ulimwengu wa roho. Ehe. Basi tumkaribishe Roho Mtakatifu tukapate kuelewa, kujifunza yale ambayo Roho Mtakatifu amehitaji. Baba, katika jina na damu ya Yesu Kristo, nakuja mbele zako mfalme amani na watoto wako Baba, umetukusanya muda na wakati kama huu. Nakupa sifa, heshima na utukufu. Tunakuinua Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, tunaikanyaga miungu yote mingine, maana ni takataka, haina umuhimu wote mbele zetu. Tazama Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, tunakukaribisha Roho Mtakatifu mahali yako, ukakamate fahamu zetu, ukatuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga, ukakamate kinywa changu nikapate kuongea yote bila kuongeza wala kupunguza. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mfalme amani. Nazungusha wigo wa damu Yesu na gongelea muhuri wa Roho Mtakatifu. Nimeomba hayo yote na kuamini, amen. Basi ujumbe wa kwanza unatoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura wa 5 mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Haleluya. Ilikuwa ni nimepata kuona jirani mwanamke ambaye ninaishi naye uhalisia kabisa, anafagia uwanja, anaongea maneno mengi sana. Mimi nilikuwa ndani ya nyumba, yani mazingira nilikuwa ninaona pale ni kama haya ambayo ninakaa hapa, kuna utofauti mdogo sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa akawa anafagia huku, mimi niko dirishani namchungulia hivi namwangalia, yani na dirisha ile ukikaa hivi unamuona yule aliyokuwa nje na yeye kule nje akifagia anakuona huku ndani. Sasa nilikuwa nimesogea karibu sana, niangalia, ananiongelea maneno yani kwa sauti kubwa, ni kama ananisambazia uovu ili watu wa pale wapate kusikia. Kwa hiyo nikapata kufahamishwa kwamba ananishtaki, na alikuwa ameshika fagio lile la chelewa refu, akawa anafagia hivi huku anaongea maneno, anasema muone huyu, ona hapa super chafu, ona huku kuko hivi hivi. Kwa hiyo nilipokuja kupata ufahamu, nikapata kufahamu kwamba Roho Mtakatifu aliniambia kwamba pale ninashtakiwa, Ibilisi yupo kazini. Haleluya, Ibilisi yupo kazini. Una huyu kwa ajili gani ananishtaki? Nilishashuhudiwa kwamba huyu yupo katika ule msafara wa wakuu wa giza, yani katika vile vikundi. Tunajua kwenye wakuu wa giza kuna wachawi, mafrimason, mapepo ya binadamu, wapo wengi. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja wapo. Kwa sasa akawa ananishtaki, anapeleka mashtaka. Kwa hiyo watambua watu wa Mungu, nishawahi kukuelezea katika channel kwamba ibada inaanzia nyumbani, ibada inaanzia nyumbani. Kwa hiyo sio Jumapili tu, hata siku zingine za kawaida ambazo wewe maybe upo nyumbani, mazingira ya nyumbani mwako yanatakiwa yawe safi. Inaweza ikawa umepangishwa, umepanga nyumba, inaweza ikawa umejenga lakini umezungukwa, au inaweza ikawa ni sehemu tu umekaa, ni apartment na nyumba nyingi. Hayo yote maeneo Bwana waga anaweka pale watu wake, tuwe sisi kama taa tuangaze, yani tuwe kielelezo. Sasa unakuta umekaa kwenye nyumba ya kupanga, waga kuna utaratibu anaweka kwamba leo atasafisha huyu choo. Vipo vyoo vya ndani, lakini waga kuna choo cha nje cha kushare. Kuna uwanja ule wote mnashare, na waga wanaweka utaratibu kwamba hapa kuna kufagia, leo atafagia huyu, kama ni kudeki, kama ni kusugua, kuscrub, basi waga taratibu zipo. Sasa unakuta sisi mara nyingi hivyo vitu hatuhusiki navyo. Tena unakuta kama ushindi nyumbani, unasema mimi sihusiki na hivyo. Sometimes unajiamulia mwenyewe, hujamuuliza hata Roho Mtakatifu, unasema kwa kuwa sishindi hapa, wanaoshinda ndio watakaofanya hii kazi. Sasa pale ukute, pale unakosea. Ibilisi atapeleka mashtaka. Kwa sababu gani? Anasema wenzake mbona wanashiriki katika usafi na yeye anakaa katika nyumba, mbona hashiriki hizo zamu? Deki vyoo udeki, fagia uwanja ufagii. Haya, achana na hiyo ya nyumba za kupanga. Kuna ule pale umekaa mwenyewe nyumbani mwako, kuna ile maeneo na kuzunguka. Sasa wenzako wote wale ambao ni watu wa mataifa, wengine unakuta ni walokole tu, mguu nje mguu ndani, wanasafisha sehemu zao, lakini wewe eneo lako unakuta lina takataka. Mimi waga ninafagia, lakini kitu ambacho nilikuwa nashtakiwa pale ni nyasi. Nyasi waga ninakata, lakini sasa hii safari zimeota zile ngumu. Kuna nyasi ngumu jamani, yaani hata kwa mkono hivi kutoa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta nikawa sasa ninaulizia, jamani, nitapata wapi jembe ili niazime. Sasa kila nikienda huko mali inatumika, mara huyu hivi, nikataka ni muombe, nimkodi kaka pale wale wanaotengeneza usaji nilimie pale nitengenezee nyumbani, lakini Roho Mtakatifu hakutoa kibali. Haleluya. Sikumuuliza kwa sababu gani, lakini hakutoa tu kibali.
Kwa hiyo unakuta kali ninavyofanya hivyo, unakuta siku inaiisha, siku ya nyingine ya pili hivyo hivyo, mpaka siku zikawa nyingi, nyasi zikaotea. Kwa hiyo ukakuta wale wenzangu wanaonizunguka yao wakang'oa nyasi, ikabaki sehemu kangu. Huku mbele niling'oa ambao hapajaota sana, pakabaki kasehemu tu kadogo, ambazo ndio zile nyasi ngumu, yani ukoka si ukoka, ni ngumu sana. Sasa nikasema ngoja nisubirishie jembe, lakini ikawa ninafagia vizuri, lakini kumbe lile lilikuwa ni shtaka. Kitendo cha mimi cha kusubirisha subirisha lilikuwa ni shtaka. Adui amepata nafasi ya kwenda kunishtaki. Kwa hiyo vizuri, macho ndio uzuri wa kuona rohoni, yani macho yako yanafanya kazi. Nikapata kuona na nikapata kufahamishwa kwamba hapo nashtakiwa. Sasa ndio Roho Mtakatifu akanitoa leo asubuhi kwenda kununua jembe la kwangu mwenyewe. Nikanunua jembe na nikaanza kulima ile sehemu. Ehe, nikalima nikalima mpaka pale Roho Mtakatifu aliponiambia inatosha. Lakini watu wa Mungu, hii inatufundisha nini? Hivi vitu vidogo vidogo tusipuuzie. Sasa shtaka kama hili, kama ikija unyakuo, uondoke hapa. Uondoke unyakuliwi. Kwa sababu gani? Wenzako wamesafisha. Haya. Wewe ulioweka kuwa taa, taa yako haifanyi kazi vizuri, hujawa kielelezo. Sasa hapo hapo unakuta wengine wanatoka, ndo wale unakuta wanaingia nyumba kwa nyumba. Haya, hujalima nyasi zako, unaingia nyumba ya mtu, unaanza kumhubiria Injili, okoka, Bwana Yesu anakupenda. Yaani shetani anajua kuwahubirisha watu. Unakuta pale pale unamhubiria na yeye anaanza kumletea mawazo kwamba mbona huyu anayesema ameokoka anafanya 1 2 3, nyumba yake ni chafu, hajakata nyasi, lakini nyie wote Waislamu, nyie ambao hamjaokoka vizuri, Wakatoliki, mmesafisha. Inamaanisha huyu Mungu wake amwambia habari za usafi. Kwa hiyo hapo tunalitukanisha jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tusiwe ile, kuna ile roho ya kuchelewesha, kuna roho ya kuchelewesha. Yaani ningetakiwa nifyeke, lakini shetani anakuchelewesha tu. Sasa unakuta wengine wamebakiza maybe dakika 5 waiage dunia, mauti wakute, Wamebakiza kama dakika 2, anakuchelewesha, unasema naye kwa kuwa nimekosa leo niahirishe. Kumbe ungeongozwa vizuri na Roho Mtakatifu, ungemsikiliza vizuri, ungeenda kununua. Lakini sio kwamba nilikuwa sina hela ya kwenda kununua, ipo, lakini sasa ndio vile kuna roho zinafanya kazi zinakuchelewesha. Sasa usipoweza kuzing'oa hizi roho zitakuletea shida. Kwa hiyo unakuta unacheleweshwa katika kufanya yale majukumu ambayo ungetakiwa. Yamkini yapo majukumu mengi umecheleweshwa kufanya, ungetakiwa kuyafanya, lakini shetani anakupelekea hayo hayo mashtaka. Siku ya kwanza umeahirisha, yeye kashapeleka. Siku ya pili umeahirisha, yeye kashapeleka mashtaka. Unashtakiwa, ulitakiwa ufanye kitu fulani hujafanya kwa wakati. Muda ni muhimu sana. Kwa hiyo hichi kitufundishe kwamba tung'oe kwanza hizi roho za kuchelewesha zinatuchelewesha, kwa sababu kila mtu ana muda wake wa kuondoka hapa duniani. Sio kwamba wote tutaondoka siku moja, hapana. Unyakuo ndio unaweza ukatukuta wengine tuko sehemu moja hatujapatwa na mauti, lakini kila mtu ana muda wake wa kuondoka. Sasa yamkini wengine wamebakiza dakika, wengine sekunde. Sasa wewe mwenye sekunde umebakiza sekunde, unacheleweshwa na ile roho, mwisho wa siku hilo litakuwa shitaka, unakufa katika hali ya kushtakiwa. Hapo ndugu yangu, kuingia mbinguni kusahau. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametaka ili tuwe makini. Ni kitu kidogo unakiona kidogo, lakini shitaka hata dogo tu linakung'ang'ania pale, hutaweza kwenda, Hutaweza kwenda. Kwa hiyo Bwana alitaka ili pia mimi nilipitie, ili wewe ndugu katika Kristo upate kuokolewa. Kwa hiyo tufanye majukumu ya nyumbani. Tunaenda nyumbani mwa Bwana, lakini ibada inaanzia. Wapo watu wanaokuzunguka pale, wanakutizama wewe, kuanzia uvaaji wako, mwenendo wako, jinsi unavyoshirikiana na wengine, wanakutizama. Haleluya. Huku ukiongozwa na Roho Mtakatifu wanakutizama. Sasa ukifanya mistake tu inakuwa ndio bye bye. Kitu kingine ni kuhusu milango mitano ya fahamu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Hapa nilipata kupokea maono wakati naomba rehema na toba kwenye upande wa pua, utakaso wa pua, kwa sababu kila kiungo unachokiona katika mwili wako kinahitajika utakaso. Haleluya, kinahitajika utakaso. Sasa wakati natakasa pua nikapata kuona nimeonyeshwa matundu ya pua, lakini yametokea kama mabomba, yani nikawa naona mabomba makubwa, macho yangu yakawa naangalia ndani mule sasa. Nikawa ninaona mapepo yanatandika jamvi, yanataka kufanya kikao, yani katika matundu ya pua wanatandika, sio kama unanielewa, yanatandika jamvi, yanataka kuendelea na kikao. Yani hapo yamepata mlango, yameingia, yanataka kukaa sasa. Sasa kama neno linavyosema, nimepewa katika Mwanzo 7:22, neno la Bwana linasema kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwako katika nchi kavu. Haleluya, mtu wa Mungu, hilo ndilo neno la Bwana. Pointi hapa ni kwamba inasema pumzi ya roho ya uhai puani mwake, kwamba huku puani mwetu kuna pumzi ya roho ya uhai, lakini kuna wakati itakuja roho ya mauti katika pua zetu. Ndizo hizo mapepo wanakaa. Hawawezi, hizi roho za mauti haziwezi zikakaa Haziwezi zikafanya kikao kutandika hadi majamvi kama hazijapata sehemu ya kupita. Sasa zinapitaje? Ni pale unapovuta zile harufu za kichawi, ambapo tunakuja kuna marashi, perfume hizi spray zote. Kwa wanaziba matundu ya pua pale. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuwa wanatawala lile lango la pua. Sio kama tunaelewana. Wanakuja zinaziba zile roho chafu, zinakuja zinaziba pua. Zikishaziba pua sasa wataanza kukunusisha wao, wataanza kufanya vitu unavyojua, yani unanusa, hapo wanaposema kwamba pumzi ya roho ya uhai. Kwa hiyo itakuja pumzi ya roho ya mauti, hapo hakutakuwa na usalama ndugu katika Kristo. Kwa hiyo Bwana alishawahi kunishuhudia kwamba natakiwa nizibue pua. Yes, hasa pua za watoto unazibua kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu unatuma mule kwenye matundu yakateketeza zile roho, hayo majamvi yao, vikao vyao vyote unavisambaratisha, unaviteketeza, unakausha. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho Bwana alitaka tujifunze kwa siku ya leo. Baba, katika jina na damu ya Yesu Kristo ninasema asante kwa muda na wakati kama huu. Sifa, heshima, utukufu vyote na kurudishia wewe Bwana majeshi. Asante kwa maarifa, asante kwa siri hizi. Naitwa damu yako, nafunika ujumbe huu, nagongelea muhuri wa Roho Mtakatifu, nazungushia wigo wa damu ya Yesu. Ni katika jina na damu ya Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.